Mama Esa pale akusikie. Palilia yote kwa sababu haujue yenye itakomalaka na yenye itafubalaka. Unaweza kuwa uko naimba na mtu mkwaya, unamuona kuanzia chini mpaka yulu, unamuona viato, mafuta hana, nywele kusukiwa ni tatizo. Mwambie ni wakati, na ile itafanya nini? Itapita. Tendea watu wote mema.
Hallelujah.
Usimwone huyu ni Muhunde, huyu ni Munyanga, huyu ni Muhutu. Donge saka saya nafika kwenu njo unasonga. Me mtoto wa Bweremana akifika, mai nageuka ya kufanya nini? Ya kunao. Sasa mwalizarau Mefiboseti, anaanza kumulimia, haiko somo nje alipata. Aseme Mungu ana uwezo wa kukutosha ndani ya mavumbi, anakuikalisha pamoja na nani? Na wafalme. Ndio maana vya Mungu havina formule. Wewe tu tenda mema, ujiende. Tupa mkate wapi? Sasa niwapoze kesho. Ukikamata mkate penye unatupa baharini utailogota. Ni Biblia inasema utaikuta ngambo. Formule gani unaweza tumikisha? Ni kusema tenda mema bila kuhesabu intérêt. Kisha Mungu atakushughulikia kama njia nyingine. Ukinipenda juu unanivizako intérêt, ile haiko nini? Haiko upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha nikwambie kitu moja kitakubariki. Ukifanya mema kwa watu, Mungu ana uwezo wa kukurudishia haki yako yenye shetani alishafanya nini? Ashakunyang'anya. Mimi nakumbuka kuna mtu mwenye alishanitabiria aseme Mungu anaenda kunirudishia haki yangu. Unaiwa kunyang'anywa haki mu maisha. Shetani anakunyang'anya haki ya furaha. Donc wewe hauna dua ya kufurahi, ni machozi kwa machozi. Natangaza leo Mungu anaenda kukurudishia haki yako kupitia ile mema ambayo uko unatendea wengine.
Amen.
Ule mtu sami namkumbuka. Donc mie hata uniambie ni mchawi, ni mulozi, mie siwezi itika. Akakuwa kaniambia si uko nalia. Nilikuwa mimi nafanya demo siku lake. Mtu mwanafanya demo hakulake. Banakuletea samaki unaona iko sawa matope. Sasa akajitokeza sasa banataka kurudishia haki. Ikasema huyu anatoka Mugunga. Manake karga zoke isha yala wapi? Mkichwa. Lakini saa yenye alisema ilitimilika, nikasema kumbe watumishi wa Mungu wanafanya nini? Wapo. Ni juu nabii hana heshima kwao. Mimi nasemanga tu siku mwana minda mtendeaka tu mema, kisha Mungu na meta nilipaka munjia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kupitia ile mema yako Mungu atakutosha Lodebar. Unajua Lodebar ni wapi? Ni fasi kwenye Mefiboseti alikuwa anaishi. Lodebar ni fasi ya kudharauliwa. Lodebar ni fasi ya machozi. Lodebar ni fasi ya kilio. Acha nikwambie, vile vilio vya maisha yako is over, vimeisha, havitarudiaka tena mu maisha yako. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, haiko sie vilio vya kila siku, hapana. Mungu anasema yote inalipiwa hapa. No, Mungu atulipe. Yeye aliandika ile phrase, aliandikaka inalipiwaka hapa chini ya jua, basi ni mbinguni? Hapana. Donc kuko vitu vingine naambia Mungu, mie sitaki. Wengine wanasemaka mapenzi ya Mungu ifanyike. Mimi nisema Mungu mie sipendi. Komasa. Ushasema utatulipa hapa chini, kama ni mema ni hapa na kama ni mabaya ni hapa. Sasa Mungu ni wakati yako ya kukulipa kwa Ile mema yenye ulifanyiziaka watu, kwa ile kazi yenye uko na mtendea hata Mungu, ujua wakati hii ya kukulipa, mpaka wajirani wafanye nini? Wahakikishe ya kwamba una Mungu. Unaiwa répétition ya chaque 15 heures. Mesi nilivitorokaka vilinishindaka. Muimbaji ni wa kupigia saluti. Sasa kile Mama Dorika anafunga bunga baklia banayala, anakimbia kisha se mbinguni tunaona hapa Mungu afanye nini? Akulipe. Mama Dorika, Mungu akulipe na kubadilishie ule uchuruzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwaka uchuruzi yengine hatupendi tuwaone ndani. Hapana di. Hapana. Hapana vitu ya bubase na bubase. Ikuwe njoo mifuko ya kuyala katika jina la Yesu. Acha nikwambie, hii niko nakwambia, niko na tabiri, siko na hubiri, na utaiona. Mimi nakwambia utaiona tu. Mungu atabadilisha ile kazi yenye uko nafanya ya kazarau juu tu ya mema yenye uko nafanya nini? Uko nafanya. Wamama wa Horebu, acha niwaambie, muendelee tenda mema. Kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yenu. Nyie tu msichoke, msichoke. Ukipata mtu anahitaji msaada yako, mupatie kama una. Kama una kitu mupe. Hakuna mwenye alipanaka, mwenye alihombaka. Muniambie mtu mwenye shapana kisha akahomba. Nakumbuka siku moja tulichinja kuku. Sasa tulipiga kuku, nikatoka kusia Atanaze pupa iko. Nikasema ewane na chapati munjia sitagusa. Juu nenda pekee ya mfupa. Ninafika. Mapapa mimi navala nimeikala mkiti. Mwanaume anataka pekenya. Mwanamke anatokea ane na yule luko. Fulana alifika hapa. Unajua nilikuwa sina zengine makuta. Nikakuwa obligé nimsongee kale ka nilisha mupatie. Nikasema Mungu asifiwe. Kupata neema unapata mtu wa vile ni neema kubwa. Ingekuwa mwingine Bwana angeanza pigana. Nyama yangu ilienda wapi? Kusema upime bwana yako kama ni mchoyo, umfanyizi yake vile. Ushakaranga nyama ya nguruwe. Unaita. Pia unapatia mgeni. Unamwambia papa, leo tulipata wageni. Ile nilikuwa nisha kuachia, nilishafanya nini? Nishaipata. Pale ndio utajua imani ya bwana yako ni yapata gani. Unajua kupana ni kujiima. Kupana haiko kusema uko na kitu. Pana ile ambayo uko nayo, Mungu atafanya nini? Atazidisha. Mungu ni patron, ndio mwe tunatumikiaka. Sasa kiona uko natenda mema katika maisha yako, na kwambia atakutosha Lodebare sawa nani? Sawa Daudi. Ni kwangu mimi na wewe kujiuliza, watu ngapi tulishakatendea mema? Kuko mtu mtege sikio. Kuko mtu mwashaniambia hivi, ujikazake par jour upata hata mtu wa kukwambia Mungu akubariki. Me wewe unafanyaka hata 2 mois hakuna mwasha kwambia Mungu akubariki. Unaweza hata kuta na mtu unamwambia ewa mimi sina pesa. Me hii 500 francs inaweza hata kutosha terminisi wanakuacha wapi? Kuna jua. 500 francs eske hata kwambia Mungu akubariki? Mimi asubuhi kuko mtu aliniambia Mungu anibariki. Kama wewe hawakwambia ninakuona. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema ujiendee. Ile mema yenye uko unatendea watu itageukia watoto wako, na kama ni mabaya nayo itageukia watoto.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Hey, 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 hey. Ni za milele. Shukurani zetu tunakupa, hey, Baba yangu.
Za